Yesu asifiwe sana ndugu zangu mnaonifuatilia katika Morning Light, naomba niwasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaizungumza pamoja nanyi katika program leo ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Naomba niweze kuenda moja kwa moja katika neno la Mungu ambalo tunalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, ukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jambo nataka kuzungumza ndugu zangu, nataka kuongelea kwamba tujifunze kutathmini mawazo yanayotuingia. Jifunze kutathmini mawazo yanayotuingia, au jifunze kutathmini mawazo yanayokuingia, fikra za moyo. Jifunze kutathmini fikra za moyo wako. Mara nyingi sana tunapenda sana kufikiri fikra ni jambo dogo, lakini jambo la fikra ndilo linalotokeza baadaye tabia ya mtu au matendo ya mtu. Mambo yanayodhihirika kwa maisha ya mtu mara nyingi ni matokeo ya fikra za mtu, fikra zilizomwingia, fikra zilizoingia moyoni mwake ndizo zinazogeuka kuwa matendo yake, ndizo zinazogeuka kuwa maisha yake, na wakati mwingine zinageuka kuwa tabia zake. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati tunapokuwa tunaishi, hasa kama Wakristo na watu wa Mungu, tuweze kujua namna ilivyo lazima kutathmini kila aina ya fikra inayoupata moyo. Unapokuwa katika mazingira ya namna yoyote ile, mara kadha huambatana na fikra za mazingira husika. Ukiwa katika hali ya kuchukia, ziko fikra zitakuingia zinazotokana mazingira yale yale ya kuchukia. Ukiwa katika hali ya kukata tamaa, kuna fikra zitakuingia zinazoendana na kukata tamaa. Unapokuwa katika hali ya kuchoka, kuna fikra zinaingia. Unapokuwa katika hali ya uhitaji, kuna fikra pia zinazotokana na mazingira hayo hayo ya kuhitaji. Unapokuwa katika hali ya kukosewa, mtu amekukosea, kuna fikra zinakuingia zinazoendana na kukosewa. Unapokuwa na shauku, kuna kitu una shauku nacho, unakitaka kwa shauku kubwa, kuna fikra zinazoendana na shauku hiyo unayokuwa nayo juu ya kitu fulani. Shauku inazaa fikra zake zinazoendana na namna ambavyo shauku unayo juu ya jambo fulani au juu ya kitu fulani. Unapokuwa katika hali ya kutamani, tamaa, kuna fikra zitaingia moyoni mwako kwa sababu ya hiyo tamaa iliyopo. Tamaa yaweza kuwa ya fedha, yaweza kuwa ya madaraka, yaweza kuwa ya zinaa, yaweza kuwa ya ukubwa au kutamani kumpita mwingine. Yote ni tamaa, kutamani nafasi ya mwingine, alicho nacho mwingine, zote hizo ni tamaa. Na kila tamaa ukishakuwa nayo, kuna fikra zinaingia, na mara kadhaa watu huwa hatushtuki kudhibiti fikra. Tunataka kudhibiti vitendo bila kudhibiti fikra. Mimi nataka kusema, ukitaka kubadilisha matunda, badilisha mzizi wa mti au badilisha shina la mti. Mti ukiwa umeshakuwa na matawi yake, huwezi kuzuia matunda yake. Matunda yatatokana na matawi ya huo mti. Lakini ukitaka kubadilisha matunda, kwa wale ambao wamekuwa wakifanya majukumu ya kilimo katika kuboresha baadhi ya mbegu fulani za matunda, wanadhibiti shina, wanaliondolea kitu fulani wakati bado ni dogo, ili waliwekee kile wanachotaka. Halafu baada ya hapo likishakuwa linazaa matunda yale waliokusudia, sio yale ambayo kwa asili yangekuwa kama wasingedhibiti. Wataalamu wa kilimo wanaelewa ninachoongea, na wengine wote ambao wameshawahi kuona taaluma ya namna hii inavyofanya kazi. Kadhalika, huwezi kudhibiti vitendo kabla hujadhibiti fikra iliyozaa vile vitendo. Kila fikra inazaliwa, kila kitendo kinazaliwa kutoka kwenye fikra. Kitendo kizuri au kibaya kinazaliwa kutoka kwenye fikra. Mtu asiye na shukurani ana kila wakati hatangepata nini, bado analalamika, anataka kupata zaidi ya kile. Mtu kama huyo anaweza akawa ni mtu ambaye baadaye atatoa matokeo mabaya. Anaweza hata kaua mwingine ili achukue kile alichonacho, kwa sababu haridhiki na kile alichonacho. Kwa sababu mtu huyo ni mtu wa tamaa, ni mtu ambaye ndani mwake kunakaa nguvu ya tamaa. Kwa hiyo fikra, tamaa inazaa fikra ya kitu cha kufanya. Wote mnafahamu habari ya wanadamu wa mwanzoni kabisa walioishi duniani, watoto wa mzee Adam, mmoja akiwa anaitwa Abel na mwingine akiwa anaitwa Kaini. Hawa watu walienda wote kwa pamoja kutoa sadaka. Wakati wamekwenda kutoa sadaka zao, mmoja katoa kwa utaratibu ambao Mungu hakufurahia na aina ya sadaka ambazo Mungu hakuzipenda wala kuzifurahia. Mwingine akatoa sadaka ambazo Mungu alizipenda na akazifurahia na akambariki sadaka zake, na yeye mwenyewe vikapata kibali machoni pa Mungu. Na mwingine hakukubalika kabisa mbele za Mungu. Yule ambaye hakukubalika, zikamwingia fikra, na Mungu akaziona fikra. Mungu akataka kudiri na fikra zake, akamuwahi kwenye fikra. Alipokuwa akimwangalia, fikra zake zimejionyesha hata kwenye uso wake umekunjamana. Mungu akamuuliza, mbona unakunjamana? Halafu nakuona una makusudi mabaya, lakini wewe ukiamua kutenda kama mwenzako ukatenda vema, wewe pia na kuahidi na utapata kibali kwangu, wewe pia nitakukubali na sadaka yako nitaikubali. Wewe fanya vema, ukifanya vema utakubalika, utapata kibali. Lakini usipokubali kufanya vema ukaendeleza hizo fikra ambazo zimeshakuingia tayari ukaziendeleza, dhambi ipo mlangoni inakuotea. Dhambi inakuotea mlangoni na inakupasa kuishinda. Hakuweza kuishinda kwa sababu hakukubali kudhibiti fikra. Wote tunajua habari ya Yuda Iskarioti. Yeye shida yake ilikuwa anapenda pesa.
Na Yesu alimuonya mambo hayo ya kutamani. Siku moja Yesu alipakwa mafuta na dada mmoja, mwanamke fulani, mazuri ya thamani kubwa sana. Yule Yuda akayatamani, akitamani kwamba hayo mafuta yangetolewa kama sadaka nzima nzima, yende kwenye hazina, yeye angeuza, na hiyo fedha alikuwa na mpango nayo wa kuiba, tamaa. Akatamani, na Yesu akamwonya, akamwambia, hao maskini unaowaongelea mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Kumwacheni, msimtabishe huyu mwanamke, alichokifanya ni sahihi, kwa sababu amepaka mafuta kuniandaa kwa maziko. Yuda jambo hilo wala hakuliweka moyoni mwake, wala hakulizingatia. Fikra za moyo zikiwa zimekwisha kubadilika, wakati usipoamua kwa nguvu kuzikataa, zikiwa ni fikra mbaya, zitazaa matokeo yatakoleta hasara, na zikiwa ni fikra njema, hebu zichochee, kwa sababu zitakuletea heshima. Utafanya mambo ya heshima, utafanya mambo yatakuleta utukufu kwako na kuleta utukufu kwa Mungu, lakini watu pia watayafurahia. Fikra mbaya zidhibiti, jifunze kudhibiti fikra, hasa zinapokuwa zinakuingia fikra mbaya. Ndio maana Biblia inasema kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, lakini silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiteka nyara, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachojiinua, kinachoinuka juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ni muhimu sana kujua ya kwamba lazima kila fikra itiishwe, kila fikra itawaliwe. Mahali unapokwenda, kama anavyosema Zaburi, usiende katika njia ya wakosaji, wala katika shauri la watu, wala katika baraza la watu wenye mizaha. Usiende katika shauri la wasio haki na kadhalika. Unakwendaje katika shauri la wasio haki? Unaketije barazani pa wenye mizaha? Ni kwa sababu fikra za moyo zimetangulia kukuambatanisha nao, zimetangulia kukufanya kwa dimaya kupenda njia zao au kuziona ni njia bora, na wewe ukazihusudu, ukatamani kwamba na wewe ungekuwa sehemu ya njia hizo. Ndipo mambo yanapoanzia. Huambatani na mtu kama hujahusudu maisha yake, ukayapenda yakakuvutia, ukaona yangeweza kuwa na wewe maisha yako. Huwezi kutenda jambo mpaka umelipenda kulitenda, moyoni mwako umeliona la kufaa. Adamu na mke wake hawakula matunda mpaka shetani alipowatilia fikra, akawaambia yafaa kuliwa haya, na ukiala unakuwa kama Mungu. Fikra fulani zikawaingia. Maandiko yanasema Hawa akaona yanafaa kwa macho kuyatazama, tena yafaa kwa maarifa, tena na kwa chakula pia yanavutia. Fikra za moyoni mwake zikaambatana na ule mti, zikaambatana yale matunda. Kwa usipojifunza kudhibiti fikra, fikra zinatokana mambo unayoyatazama, mambo unayoyasikia, zinatokana hali unayojikuta umo katika, kama vyosema, ukijikuta katika hali umekosewa, una fikra unakutana nazo. Hali ambayo umetamani jambo, una fikra unakutana nazo. Ukijikuta una fikra ya kutamani madaraka, una fikra utakutana nazo. Watu wanaojiua inaanzia fikra, inaanzia kukata tamaa. Baadaye kukata tamaa kuna za fikra, kushindwa kuna za fikra za namna fulani. Watu wanaoua pia ni hivyo hivyo, fikra. Kisasi, fikra ni fikra, kinazaa kitu kwenye fikra na kadhalika. Kwa hiyo Mungu atusaidie kujifunza kudhibiti aina ya fikra zinazotuingia. Mungu wa neema awe pamoja nasi siku ya leo na tuongoze kwa siku njema hii aliyotupatia katika jina la Yesu. Baba, naomba nikubariki, nikushukuru kwa sababu nimezungumza maneno ambayo najua ndani mwake kuna nguvu ya uponyaji na kuna watu wanaponywa sasa kwa Tayari walitaka kwenda kubaya, kwa sababu waliruhusu fikra fulani watawala mioyoni mwao, lakini najua kwamba neema yako imewarudisha tena. Naomba msaada wako kwa kila moja katika jina la Yesu, amen.